Kwa ajili ya madhabahu hii na kwa ajili ya baba yangu Apostle Joshua Nindi. Daddy, I love you so much.
I love you too so much.
Yes. Jambo la kwanza nilipoingia tu hapa nilikuwa namuomba Mungu kwa muda mrefu sehemu ya kuabudia, na nashukuru Mungu akanionyesha hapa ndipo sehemu ambapo nitakuwa naabudu. Na nimepitia mengi kwenye huduma nyingine. Nimekutana na watu wengi ambao hawakuwa waaminifu, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya babangu. Baba ni mtu mwaminifu sana, ni mtu ambaye unaweza ukamwamini, uwe mwanamke uwe mwanaume, ni mtu ambaye hana mambo mengi, hana mambo ya chini chini, kama mnanielewa eh? Yes. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa baba mwaminifu sana. Amen. Jambo lingine, miaka miwili iliyopita nilikuwa sina kazi, ni mtu tu wa kuishi nyumbani. Nilikuwa kwenye uhusiano ambao mtu alikuwa hataki nifanye kazi, alikuwa hataki niamue chochote, alikuwa ananipa maneno ya kunikatisha tamaa. Yaani nilifikia kiwango cha kwamba nilikuwa sijui tena thamani yangu. Yaani nilikuwa sijioni mzuri, nilikuwa sijioni naweza chochote kwa sababu ya maneno alikuwa ananipandikizia kila siku ndani yangu. Lakini nilipokuja hapa Mungu amenibadilisha jamani. Yaani nikianzaga kuwaza jinsi ambavyo mimi nimekuja hapa tarehe 30 mwezi wa kwanza 2022. Hii madhabahu ina neema ya spidi kama apostle alivyosema. Yaani ninaona hiyo spidi inatembea kwenye maisha yangu kwa namna ya ajabu. Nimekuja hapa sina kazi, nimepata kazi. Nimekuja hapa sina confidence. Nadhani mnaelewa siku ya kwanza niliposhika mic. Nilitetemeka hata nikataka kuiangusha hiyo mic yenyewe. Lakini ninamshukuru Mungu sasa hizi ninaongea kwa ujasiri, ninajiamini. Nilikuwa hata nikienda nikipita barabarani yani nahisi kila mtu yani atakuwa anaona yani nilikuwa sijiamini, lakini najiamini sasa hivi. Nilikuwa na elimu lakini siifanyii chochote. Namshukuru Mungu amenipa kazi kupitia madhabahu hii. Kupitia madhabahu hii ameniwezesha mimi kujihudumia mwenyewe na kuhudumia familia yangu. Nilikuwa ni mtu ambaye ninadharaulika na hata wanafamilia walikuwa washaona, Lydia hana chochote huyu, yani huyu. Yaani tumepata hasara hata kumpeleka shule. Lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimejitambua, nimerudi katika thamani yangu, ninajihudumia mwenyewe, siombiombi, sisubiri mtu aniletee. Mimi ninafanya kazi, napata hela yangu, najihudumia mimi na familia yangu. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtoto wangu. Nilikuwa natafuta shule. Mungu akampitia baba yangu Apostle Joshua Nindi akanionyesha shule ya kumpeleka mtoto. Mtoto wangu sasa hivi yuko shuleni. Amen. Lakini pia kitu kingine nachotaka nielezee ni kuna dhambi ambazo nilikuwa na struggle nazo. Amen. Kuna dhambi ambazo yani
Kabla ya dhambi, tuelezee imekuwaje mpaka Apostle baba yako akakuunganisha na shule ya mtoto wako?
Okay. Ni mimi nilienda kwa baba, nilikuwa naomba muda mrefu nipate shule, nikahangaika shule hii moja kwenda nyingine, nilikuwa siridhiki na shule zenyewe. Sasa siku hiyo nikaenda ofisini kwa baba, nikawa tu naongea naye, nikamwambia baba, pia naomba niombee kwa habari ya mtoto wangu aende shule, maana kila shule nazoenda sizipendi. Hapo hapo nikiwa naendelea kujielezea, baba akapewa jina la shule, akaniambia ninasikia jina Grace, nenda katafute hiyo shule, hiyo ndio shule Mungu anataka umpeleke mwanao. Kwa hiyo nikaenda kweli, akaniambia pia ipo karibu na nyumbani, na ni kweli ipo karibu na nyumbani, na nimeenda, nimeipenda, nimelipa ada, mtoto yuko shuleni. Amen. Kwa hiyo nilikuwa naongelea kuhusu hizo dhambi ambazo unajua kila mtu aliyeokoka kuna dhambi fulani ilikuwa inamtesa. Kwa hiyo mimi kuna dhambi ilikuwa inanitesa, ninarudi, naanguka, nasimama, naanguka, nasimama, lakini toka niingie kwenye madhabahu hii Mungu amenisaidia, nimeacha na ninamtumikia Mungu. Mimi sijawahi kuwaza nitashika mic madhabahuni.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa ninasemaga kanisani naenda tu ninaabudu tena nakaa kule nyuma. Watu walioniona nilivyokuja hapa mara ya kwanza nilikuwa napenda kukaa pale nyuma pale. Na Mungu amenisaidia sasa hivi mimi ninashika mic, ni mtafsiri. Jamani, nilikuwa nina struggle, nimemaliza chuo sijui English. Nadhani mnajua elimu zetu za Kitanzania. Mtu anafika degree ya engineering hata hajui English. Amen. Mimi pia ni struggle kwenye hilo eneo, lakini Mungu sasa hivi mimi ambaye nilikuwa na struggle English nikiongea watu wananicheka, ndo mimi ambaye Mungu amenichagua kutafsiri. Amen. Ni neema na I'm not taking it for granted. Namshukuru sana Mungu kwa habari ya hilo, na najua tu ni kusudi la Mungu mimi kuwepo hapa, na namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kumtumikia. Lakini pia nilikuwa napitia depression. Amen. Nilikuwa napitia depression sana. Depression ikimaanisha kwamba nilikuwa sina furaha. Yaani nilikuwa sina furaha ndani yangu, furaha ya kweli. Nikaanza kumwambia Mungu, jamani, nilipoingia tu kwenye hii madhabahu nikamwambia Mungu natamani nisikie ile furaha ambayo sio ya kuekti. Furaha ya kweli ndani ya moyo. Mungu amenipa hiyo furaha. Unajua mara nyingine mtu unahama kutoka uhusiano mmoja kwenda uhusiano mwingine, kutoka hapa kwenda hapa, unajaribu kutafuta furaha kutoka sehemu mbalimbali, lakini tunasahau kwamba anayetupa furaha ni Yesu Kristo pekee. Na kwa sababu kwenye madhabahu hii Yesu Kristo yupo na uwepo wa Mungu upo mahali hapa, yani nimebadilika. Sasa hivi mimi ni mtu wa furaha saa zote. Yani kuniudhi wewe hauwezi ukaniudhi tena. Nina furaha ya kweli, I'm not acting. Nina furaha ya kweli, amen. Kitu kingine nilikuwa nasumbuliwa sana na allergies. Allergies. Yaani mimi nikipata baridi napata tatizo, nikinywa paracetamol napata tatizo, navimba macho, uso mzima unavimba, nikivaa mkanda hata ukanigusa tu ninawashwa viupele muda mwili mzima. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi nina mikanda navaa, ninakunywa paracetamol, hamna kinachotokea. Ninakunywa maji ya baridi, nothing is happening. Kwa hiyo allergy yangu imeondoka na namshukuru Mungu sana. Ni mengi yani, mimi ni ushuhuda ninaotembea. Alafu pia nilivyotoka nije hapa, watu tu wananipa, yani wananihudumia. Siombi, yani watu wanajitolea kunihudumia. Mimi mshahara wangu ni wa kawaida sana, lakini mambo ninayoyafanya ni makubwa sana. Hadi saa nyingine naanza tu kumwambia Mungu, oh Bwana Yesu asante. Asante kwa sababu sasa hivi umeniheshimisha, unanisaidia. Hivi nyie divine sponsors mnaowasikia, mimi nawapata vivid. Nilikuwa sina marafiki, Mungu ananipa marafiki waaminifu, wananihudumia, wananipenda. Ni neema kuwepo kwenye madhabahu hii na nataka kumshukuru Mungu sana, na najua mengi, the best is yet to come, Daddy. The best is yet to come. Najua ni hapa na miezi 8, huu ni mwezi wangu wa 8. Nikifika mwaka nitakuja tena kushuhudia. Amen.